Asante sana Fatma. Tanzania imeandika historia mpya katika sekta ya elimu ya juu baada ya kuzindua rasmi programu maalum ya Samia Extended Scholarship, ufadhili wa kipekee unaolenga kuwapeleka vijana mahiri kusomea fani za sayansi ya data, akili unde pamoja na sayansi shirikishi katika vyuo vikuu bora duniani. Mwanaidi Mkwizu anayo taarifa kamili kutoka jijini Arusha.
Kwenye uzinduzi wa programu hiyo uliofanyika mkoani Arusha ilipo Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema.
Napenda kuchukua fursa hii kutangaza rasmi uzinduzi wa programu ya maombi ya ufadhili wa masomo kupitia sasa kitakachoitwa Samia Scholarship Extended Data Science, Artificial Intelligence and Allied Sciences. Kwa kifupi, Samia Scholarship Extended DS stroke A+.
Programu hii ndio bora duniani kote, kwa tutegemea kwamba vijana waende Marekani huko MIT, waende Uingereza Oxford, waende IIT Madras India, waende China Hong Kong, chochote kizuri chenye masuala haya ya data science na artificial intelligence kwa maana akili unde. Tunatamani vijana wetu wawe na uwezo wa kuomba kupata nafasi kwenda huko. Kwa hiyo lengo si tu kupata shahada, lakini kutengeneza wataalamu watakaoinua Tanzania kwenye ramani ya dunia kuhusiana na huo ubunifu na maarifa.
Kupitia programu hiyo yenye lengo la kuongeza idadi ya wanasayansi na wabunifu watakaoendana na kasi ya teknolojia zinazoibuka, vijana 700 wanatarajiwa kupata ufadhili wa asilimia 100 kutoka serikalini, 50 kati yao wakitarajiwa kupelekwa kwenye vyuo vikuu vya kimataifa.
Unaonyesha kwamba lazima wakati fulani tufanye maamuzi ya kijasiri, tutenge rasilimali. Tunajua kwamba sisi sio tajiri wa rasilimali, lakini tunatenga rasilimali ili kuwekeza, kuweka chachu kwa ajili ya maendeleo baadaye.
Na baadhi ya